Kenya inaorodheshwa katika nafasi ya 9 huku mashindano ya dunia ya riadha yakiingia siku ya tatu leo jijini Budapest nchini Hungary. Kikosi cha Kenya kimejinyakulia nishani moja ya fedha kupitia kwa mwanariadha Daniel Simiyu Ebenyo kwenye fainali ya mbio za mita 10,000. Mabingwa watetezi Marekani wanaongoza orodha ya nishani kwa nishani 6, 3 za dhahabu, 2 za fedha na 1 ya shaba. Uhispania inashikilia nafasi ya pili kwa nishani 2 za dhahabu, huku Ethiopia ikifunga orodha ya mataifa matatu ya kwanza kwa nishani 4, moja ya dhahabu, moja ya fedha na 2 za shaba. Wiseman Were ndiye mwanariadha pekee wa Kenya atakayeingia uwanjani leo katika nusu fainali ya mbio za mita 400 kuruka viunzi. Mashindano ya dunia ya riadha yataonyeshwa moja kwa moja kupitia runinga ya KBC Channel 1.
Seat of a county boss is a political seat. But then how do you distinguish that? The moment you get into that office and now service delivery. So how do you distinguish them a little bit for the sake of service delivery?
My target, but my plan was not be front, but I see the race is very slow, so I try to push the best.
Sio kila siku ni mimi ninaenda ninarudi bure. At least Mungu amejibu maombi yangu. Nashukuru kwa umbali, nashukuru pia Athletics Kenya kwa kuwa pamoja nami kwa mazoezi, kwa kila jambo lile. Nashukuru hata kwa official. Importantly, nashukuru coach wangu ameniandaa vizuri.
Championships have their own things, like things happen in the championship, so that's what it is. Yeah. I have to go back and just see and process everything that happened and look at what are the solutions we need to have.